Subscribe Ze Sport Show.
Mapya yaibuka baada ya klabu ya Yanga kufurahia kile ambacho kiliweza kutokea kunako bodi ya ligi. Halikadhalika unaweza ukasema Yanga imepigwa na kitu kizito utosini. Unataka kujua nini kilichoikuta klabu ya Yanga? Fuatilia Ze Sport Show mwanzo mpaka mwisho. Fuatilia huu uchambuzi mwanzo mpaka mwisho kujua kiundani zaidi. Lakini pia klabu ya Simba imepigwa na butwa, yabaki midomo wazi, imekosa kujua nini cha kufanya kutokana na sekeseke linaloendelea. Unataka kujua ni nini? Basi taarifa kamili na kuwekea hapa. Unaona hii picha kutoka Tanzania Football Federation, hiyo taarifa unaiona, ndo balaa lenyewe liko hapa hapa. Sasa basi, kabla tujaendelea na huu uchambuzi, maana hii Tanzania Football Federation ndo TFF yenyewe, lakini pia imetoka kunako bodi ya ligi, ambayo hapa kuna vingi ambavyo vipo vinavyoelezea kile ambacho ninakwambia kwamba Yanga imepigwa na kitu kizito utosini kutoka TFF. Fuatilia hii mwanzo mpaka mwisho. So naomba subscribe kama hauja subscribe, lakini pia kama umesha subscribe YouTube channel yetu, ni kushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, lakini pia kama unaendelea kushare taarifa zetu, ni kushukuru kwa kuwa mwanafamilia, na asante sana kwa kufuatilia na asante sana kwa kutufikisha hapa tulipo. Bila wewe hakika Ze Sport Show haiwezi ikawepo. Ndio maana tunathamini sana kile ambacho unakifanya, lakini pia tunathamini ule muda ambao unautenga kufuatilia Ze Sport Show. So ni kushukuru sana wewe shabiki nambari uno au shabiki nambari moja wa Ze Sport Show popote pale ulipo around the world, iwe Tanzania, Afrika, Zambia, Mozambique, Kenya, popote pale mlipo, natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa sababu mmezidi kutupa sababu ya sisi kuendelea kuwaletea mambo kede kede ya usuyo mpira, ya usuyo soka. So naomba tuendelee hivyo hivyo, lakini pia penye changamoto usisite kutuwekea maoni yako ili kusudi tuweze kujenga na kuboresha kile ambacho unakitaka. Sisi tutakifanyia kazi pasipo hiana na pasipo kufikiria kitu chochote. Lakini pia ukiweka maoni yako sisi tutakujibu. Tutakujibu kutokana na mambo kadhaa kadhaa ambayo ungependa kujua, sisi tutakujuza. So naomba tuendelee na uchambuzi wetu. Hapa kuna mambo kama matano ambayo yameweza kutokea baada ya hili sakasaka au sakata la TFF, bodi ya ligi na Yanga kushika hatamu, lakini pia kuhusiana na hii dabi ambayo imekuwa na vuta ni kuvute ikipasua vichwa vya watu. Lakini naomba nianze kukupa kitu cha kwanza kabisa au cha msingi. Moja, kwa picha haraka haraka unayozidi kuiona au unayoweza kusema kutokana na hili sakata, unaweza kaona kwamba hapa kuna mchezo ambao ulikuwa unachezewa au kuna klabu imefanyiwa mchezo. Kivipi? Ni kwa sababu hii hapa. Klabu ya Yanga ilishikilia msimamo wa kutokucheza mchezo wa dabi kwa siku yoyote ile na kusema mwaka huu hawatoutambua mchezo tofauti na uliopangwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 3, na kutaka wapewe alama 3 na magoli 3 kutokana na kwamba wao waliipeleka timu uwanjani, lakini baadaye hawakuweza marefari kutokea. Walifanya process zote zile za kimchezo kama ambavyo inatakiwa, wakakaa pale kwa nusu saa pasipo timu ngeni kuleta timu uwanjani. So Yanga wakaondoka pale na kusema kwamba hatutocheza mechi yoyote ile mpaka yani hawatocheza mechi yoyote ile. So kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa nini nasema kwamba kuna picha ambayo tunachezewa? Ni kwa sababu ya hilo kwamba iweje Yanga ashikilie msimamo wa kutokucheza mechi lakini baadaye aje atoe sababu ambazo zinamfanya yeye asicheze mechi dakika za mwisho kabisa, takriban miezi mitatu mbele, akishikilia msimamo achezi achezi, lakini kila wakiomba wajaribu kucheza wanacheza sema hawachezi na hawachezi, lakini dakika za mwisho wanafikia stage ya kusema ili sisi tucheze tunataka mambo manne yafanyike: bodi ya ligi jiuzuru, CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru, bodi ya ligi iwe huru, marefaris wawe huru, yani kusiwepo na sehemu ya kuingiliwa. Ni kweli hiyo ni hoja, lakini kwani hivyo ndo vilivyosababisha Yanga isicheze mchezo? Jibu ni hapana. Kwani hizo ndizo sababu zilizopelekea Simba agomee kucheza? Jibu ni hapana. Sasa nini kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa Almas Kasongo anasema kwamba kuna simu ilipigwa kutoka juu kuelezea mageti yafungwe. Sasa ni nani aliyepiga simu? Ina maana aliyepiga simu wana Yanga wanamjua. Ndio kitu ambacho tunaweza tukasema, kwa sababu kama aliyepiga simu mageti yasifunguliwe, alafu baadaye klabu ya Yanga inapeleka timu wakijua mechi imeahirishwa, alafu baadaye Simba anataka mchezo sasa, yuko tayari kwa ajili ya kucheza, Yanga wanakuja kubadilisha tena kauli mbiu kwamba hawachezi. Dakika za mwisho baada ya kubanwa wanasema tutacheza, lakini mpaka mambo manne yafanyike, kitu ambacho kuna kamchezo hapa tunachezewa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hiyo ambayo nimekuelezea, lakini sababu nyingine inayoleta kuamini kwamba kuna kamchezo tunachezewa ni sababu hii ya pili. Sababu namba mbili au jambo la pili kuhusiana na hili sakata, wale wote waliojiuzuru au yule aliyejiuzuru, aliyewasilisha barua ya kujiuzuru na aliyesimamishwa, ukiangalia kwa mujibu wa barua ya TFF unaona dhahiri shairi kwamba hawa watu muda wao ulikuwa umeshakwisha. Ina maana walikuwa wamebakiza kama ni miezi miwili tu kwenye utumishi wao. Sasa swali la kujiuliza, kama hawa walibakiza miezi miwili kwenye utumishi wao, je, iweje Yanga walazimishe wale wajiuzuru wakijua kabisa kwamba hawa watu muda wao unaisha? Kamchezo aka ni kamchezo, nakwambia kabisa huu ni mchezo, kwa sababu wanajua kabisa uongozi uliopo umeingia lini madarakani na lini unatoka madarakani. Sasa iweje wajue kwamba watu wanakaribia kwenye uchaguzi wa TFF alafu ndo waseme oh, bodi ya ligi ivunjwe, mara oh, watu fulani wajiuzuru, kingali hao hao watu wamekuwepo nao katika msimu mzima na wamecheza mechi zote chini ya hao watu, hawakuwahi kulalamika sehemu. Kamchezo ninawaambia, kwa sababu yale madai konki ambayo tulijua yataweza kushika hatamu na kusababisha klabu ya Yanga labda igomee, dakika za mwisho ndo wanakuja kutudanganya sisi kwamba oh, wanadai hela TFF. Is it? Ni sahihi kweli? Kamchezo. Sababu nyingine ya tatu katika hili sakata ni kwamba tukubali tukatae kwamba serikali inatumia sana hivi vyombo au hizi timu kuhakikisha kwamba zinatufanyia kamchezo, kwa sababu ilitokea wameitwa baada ya ile sakasaka kuendelea, rais wa TFF au bodi ya ligi iliwakutanisha wadau wote, no, waziri wa michezo aliwakutanisha Simba na Yanga, lakini Yanga iliweka msisitizo kwamba sisi hatuchezi. Ikaenda kukawepo mara majadiliano na bodi ya ligi, Yanga wakasema hawachezi. Wamekuja kukubali Baada ya rais wa nchi kuwaita, kile alichokifanya waziri wa michezo ndo alichokifanya rais wa nchi. Baada ya hapo ndo wanakuja kutukubalia kwamba wanacheza. Je, unaona kwamba si kamchezo haka? Kamchezo ninakwambia. Klabu ya Yanga imekuwa ikijitanabaisha mitandaoni kwamba wao wamepigania uhuru, lakini deep down Simba huwezi ukaitoa kwenye hiyo mbiringe mbiringe, huwezi ukaitoa African Sport kwenye ile mbiringe, na huwezi ukatoa timu kama za Majimaji kwenye hizi mbiringe mbiringe, kwa sababu kwa kipindi hicho hizo ndizo timu zilizokuwepo. African Sport ni ya zamani ilikuwepo. So kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba Yanga alikuwa anatufanyia kamchezo. Amini nini nakwambia, ni Yanga ametufanyia kamchezo. Kwa nini tena? Sababu nyingine ni hii. Ukifuatilia madai na matakwa ya Yanga, tunaweza kusema kwamba yale yote hayajatekelezeka, lakini iweje leo hii wawe na furaha zaidi ya kucheza kuliko Simba ambayo iliyokuwa na furaha? Wamebadilisha kauli mbiu mtaani na kusema kwamba Simba ndo wamekataa kucheza, ni kamchezo tunachezewa. Mimi nawaambia leo nazungumza fakti kutokana na mambo niliyoyachunguza, na sitaki kuwa kwenye upande huo ambao unavyofikiriwa, ila nachotaka ni kwamba na wewe ung'amue angalau hata kijambo kimoja kuhusiana na hili sakata, kwa sababu iliumiza vichwa kwa muda mrefu. Kwenye posti ya jana nilikueleza hili jambo kwamba hapa kuna vitu kama uchafu ulikuwepo TFF, sawa sawa, ina maana Yanga anaujua, au uchafu kama ulikuwepo Yanga TFF wanaujua. Sasa ndo haya yanayotokea. Sababu nyingine ya nne au ya tano ni hii hapa. Akili yangu inaniambia huenda kamchezo kingine kamefanyika kakuwatoa akina Steven Mguto kuwa mbuzi wa kafara. Kivipi? Tunaanza na refari Sasi kafungiwa. Sawa. Kama haitoshi amekuja Mguto kasimamishwa. Mguto kaomba kujiuzuru, Kasongo kasimamishwa. Unaona fika kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama vile TFF imetembea na upepo wa mtandaoni. Sasa ule upepo ili kuweza kuutuliza inabidi wawepo watu au tuseme mbuzi wa kafara. Sasa akina Steve na akina Elsi Sad, akina Sasi hao wanakuwa ni mbuzi tu wa kafara ambao wameambiwa jamani, hapa hali ni ngumu, inabidi nyie mkae pembeni ili sakata liende. So what if kwamba dabi ikiisha Almas Kasongo akarudishwa kwenye nafasi yake? What if kama Steven Mguto barua yake ikajibiwa kwamba ndio umewasilisha barua ya kujiuzuru, lakini sisi bado tunakuhitaji, atakataa? Jibu ni kwamba atakubali. So cha kufanya tusubirie dabi itakapotamatika, tutajua mengi, lakini pia tusubirie kuona mara baada ya uchaguzi au mara baada ya tarehe 16 kutokea, au tuseme mara baada ya uchaguzi wa TFF kufanyika, tutajua mengi. Sababu ya tano ambao ndo konki kwa nini nilikuja na huu mjadala ni hii ya TFF kutangaza kufunguliwa kwa kuwania nafasi za uongozi mbalimbali kunako TFF. Nafasi kuu ni mbili tu, moja ya rais, pili wajumbe. Hao wajumbe na marais ndo wanakuja kutengeneza bodi ya ligi. Sasa wale wote ambao waliweza kuondolewa kwenye nafasi zao, wote wakienda kugombea tena wakashinda, Jaribu sana kuwaza kama ambavyo nawaza. TFF leo imeweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na sakata la kugombea nafasi za uraisi, lakini pia nafasi ya ujumbe wa bodi katika nafasi sita, wajumbe sita, rais mmoja. Lakini watu kadhaa watajitokeza siku chache zijazo kuchukua fomu kama ilivyoainishwa kwamba ofisi itafunguliwa kuanzia tarehe 16. Watu wataenda kuchukua fomu na gharama za fomu rais shilingi 500,000, lakini pia nafasi ya ujumbe ni shilingi 200,000. Kwa hiyo zipo tetesi zinazoelezea kwamba pengine huenda Abin Kazumari akaenda kurithi mikoba ya Steven Mguto. Hizo ni tetesi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuanzia Jumatatu watu watajitokeza kwenda kugombea, kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali kunako TFF, lakini pia uchaguzi utatarajiwa kufanyika mwezi wa 8. So baada ya hapo tunatarajia kuwa na uongozi mpya wa TFF, lakini pia na bodi ya ligi tunatarajia kuona sura nyingine zikiwepo, lakini kubwa zaidi ni uchaguzi utakavyofanyika jijini Tanga. Lakini pia kingine zaidi ni hamu na shamra shamra kwamba ni akina nani watakaoenda kurithi mikoba ya bodi ya ligi, nani atakayemrithi Almas Kasongo na nani atakayemrithi Steven Mguto kuendesha bodi ya ligi. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata la Simba na Yanga, ambapo wakati huu Simba imepigwa na butwa, imebaki dumu wazi, isielewe nini cha kufanya mara baada ya juzi kutuma barua. Jana kutuma barua, sio juzi, jana kutuma barua ikielezea kwamba wao hawatocheza mchezo tofauti na huu ambao utakaofanyika tarehe 15. So hali imekuwa ni tofauti. So kama imekuwa ni tofauti, je, watapeleka timu? Zipo tetesi zinaelezea kwamba kunako klabu ya Simba kuna mgawanyiko, ambapo kuna ambao wamekubaliana na hiyo hali ya kupeleka timu tarehe 25, lakini wengine wameweka mgomo na kukataa kwamba hawatoweza kupeleka timu, na wengine wamekubali kupeleka timu. So ni swala la muda, tutakuja kujua, kwa sababu mpaka dakika hii Simba haijatoa tamko lolote na haijaeleza jambo lolote kuhusiana na sakata lilivyoendelea. Kwa hiyo kuna mpasuko au tuseme kuna mgawanyiko wa kimawazo kutoka upande wa Simba wakitaka wengine game ichezwe, lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba pia wamebaki njia panda, hawaelewi washike lipi, waendelee kuwa na msimamo wa kutokucheza au watacheza, bado hawajajua. Pengine inatokana na kwamba wanasubiri taarifa za klabu ya Simba ili kuweza kutoa taarifa zaidi, kuelezea nini hatma ya dabi mchezo namba 184, kwa sababu huo ndo mchezo pekee ambao unaenda kumtangaza bingwa. Lakini kama Yanga atashinda basi Simba atakuwa hana lake, lakini kama Simba atashinda basi Yanga atabaki hana chake. Kwa hiyo tutegemee kuona taarifa ndani ya siku mbili hizi, pengine kesho, kesho kutwa au ndani ya siku chache zijazo, tamko la Simba kuelezea ni namna gani ambavyo watakuja kutekeleza sakata la dabi au kama hawatocheza. Kwa tusubiri tuone nini ambacho kitakachoamliwa na klabu ya Simba. Lakini pia upande wa Yanga wao maandalizi wanaendelea nayo na wapo tayari kwa ajili ya dabi. Lakini kubwa zaidi pia inatazamiwa mchezo wa tarehe 18 kati ya Simba na Ken Gold, ambao zipo tetesi zinaeleza kwamba pengine Ken Gold akaja kucheza uwanja wa KMC na si kule, kutokana na kwamba wao hawana cha kupoteza, wanasubiri tu kukamilisha ratiba ya ligi kwa kuwa tayari wao washashuka daraja, so wanasubiri kuomba kuja kuchezea Dar es Salaam. Pengine tusubiri tuone. Nimekuelezea mambo kama matano ya sakata zima lililotokea la TFF, ya Simba na Yanga. So ni kuombe uweze kusubscribe kwa ambaye ukuwa hauja subscribe hii hii YouTube channel yetu, lakini pia naomba utupe comment yako, wewe nini unachokiona, unawaza nini? Lakini kumbuka hii ni Ze Sport Show. Kesho nitakuletea taarifa kubwa zaidi.